kwa sababu ya huruma zako, kwa sababu ya mji wako. Mungu alikuwa na agano juu ya taifa la Israeli, na Mungu alikuwa na mapatano juu ya mji wa Yerusalemu. Kwa hiyo Danieli alienda mbele za Mungu sawasawa na lile agano, sawasawa na yale mapatano kwa ajili ya Yerusalemu. Na alimsihi Mungu, Baba nakusihi, Mungu ninakusihi. Hakuna maombi yenye nguvu kama yale maombi ambayo tunaenda mbele za Mungu na kumsihi. Naomba unisomee Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14. Nyakati ya Pili sura ya 7 mstari wa 14.
Nyakati wa Pili sura ya 7 Mstari wa 14.
Mstari wa 14.
Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao.
Yes, Danieli alijitahidi kuweka maneno yake akiwanisha na agano la Mungu juu ya taifa la Israeli. Lakini hapa tunaona andiko ambalo hatuwezi kulikwepa kila tunaposimama kuombea nchi au kuombea kanisa. Mungu amejifunga mwenyewe katika maneno haya. Na alikuwa anajibu maombi ya Suleiman. Tunaona ya kwamba Suleiman alipomaliza kujenga hekalu lile la Yerusalemu, alipiga magoti, akainua mikono yake juu, akaomba maombi. Kuna maombi ambayo Suleiman aliyaomba pale ambayo siku zote yananitia nguvu ya kwenda kuomba. Kila ninapoangalia vile alivyojinyenyekeza mfalme, alipiga magoti mbele ya watu wote. Haikutosha, akainua mikono yake juu na akaomba. Na maombi yale alianza kwa kusema, E Bwana Mungu wa Israeli, hakuna Mungu juu mbinguni, hakuna Mungu chini duniani, ni wewe Mungu ushikae maagano yako na kuonyesha rehema kwa watu wako. Akamkumbusha jinsi alivyofanya agano na baba zao Ibrahim, Isaka na Israeli. Akamkumbusha maagano aliyofanya na baba yake Daudi. Akaanza kuomba maombi akimpangilia maombi kwa akili zake. Sasa hapa tunaona Mungu anajibu maombi. Anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, watu wake walioitwa kwa jina lake ni watu wa namna gani? Ni watu waliookoka, watu wanaoishi maisha matakatifu. Watakuja mbele zangu na kunyenyekea na kutubu maovu yao na kuacha njia zao mbaya na kuniomba. Mungu anasema nitasikia na nitajibu maombi yao na kuiponya nchi yao, na kuiponya nchi yao. Kwa hiyo tunaweza tukatumia maneno yetu katika maombi, lakini tunaweza tukasimama na andiko. Tukamwambia Mungu, tuko mbele zako watu tulioitwa kwa jina lako. Baba, tumejinyenyekeza mbele za uso wako. Tunakusihi uturehemu, utusamehe kwa ajili yetu na kwa ajili ya nchi yako. Tunakusihi utusamehe kwa ajili yangu na kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Tumekuja mbele zako, tunakusihi ukasamehe maovu ya taifa letu, tunakusihi ukasamehe dhambi ya nchi yetu. Kama taifa tumekutenda dhambi, tukanyenyekea, tukamsihi Mungu, ninakusihi ughairi ubaya wote uliokusudia juu ya taifa letu, ukaliponye taifa letu. Biblia inasema Mungu atasikia maombi yetu na kuiponya nchi yetu. Kwa hiyo tunaweza kumbana Mungu katika maandiko. Mungu anaangalia neno ili alitimize. Hakuna maombi yenye nguvu na yenye majibu ya haraka kama maombi ya kutumia neno la Mungu. Niliwaambia mara nyingi nilipokuwa mwanafunzi, hasa nilipokuwa chuoni, nilikuwa namwambia Mungu, umesema hatutakuwa mikia, tutakuwa vichwa. Mungu, kila mtu anajua kabisa huku chuoni mimi nimeokoka, ninakucha wewe, ninakutegemea wewe. Umesema hatutakuwa mikia bali tutakuwa vichwa. Ninaomba uniwezeshe kufaulu kwa ajili ya utukufu wako. Unaona, ni andiko, ni ahadi ya Mungu ya kwamba watoto wetu hawatakuwa mikia bali watakuwa vichwa. Ni ahadi ya Mungu kutubariki, ni ahadi ya Mungu kutufanikisha. Sasa kama tuna ahadi, hebu tuendeni mbele za Mungu na Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa kwanza mpaka wa 15. Kuna ahadi za baraka za Mungu kwa ajili ya watoto wa Mungu wanaomtii, wanaompenda na wanaoishi maisha matakatifu. Haya, kuna kuomba kwa akili na kuomba kwa roho. Kuna kuomba kwa akili na kuomba kwa roho. Ni ruksa. Ukiwa mbele za Mungu unaweza kuomba maombi kwa kutumia akili zako, lakini unaweza kuomba kwa kunena kwa lugha. Ni ruksa. Tusilazimishe kutumia lugha moja au jinsi moja, namna moja tunapoomba. Kuna njia nyingi, kuna njia nyingi. Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 14 mpaka wa 18. Kuomba kwa akili na kuomba kwa roho. Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 14 mpaka wa 18.
Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 14 mpaka 18.
Yeah.
Biblia inasema ya kwamba maana nikiomba kwa lugha, roho yangu huomba, lakini akili zangu hazina matunda.
Yes.
Mstari wa 15, imekuwaje basi? Nitaomba kwa roho, tena nitaomba kwa akili pia. Nitaimba kwa roho, tena nitaimba kwa akili pia.
Inatosha. Biblia inaturuhusu kuomba kwa njia zote hizi mbili. Lakini pia tuangalie mazingira. Kama ni ibada, unaambiwa omba fulani, tuongoze maombi haya, unawaongoza watu kuomba, hapo inabidi uombe kwa akili. Lakini tumia maandiko. Lakini uko peke yako katika chumba chako cha ndani, hatuna maneno yanayotosha kuweza kwenda mbele za Mungu, kumfanya Mungu afanye kulingana na mahitaji yetu. Hapo ndipo tunaruhusiwa kuomba kwa lugha au kunena kwa lugha. Na mimi ninapenda sana maombi ya kunena kwa lugha. Ninapenda sana kuomba kwa njia ya kunena kwa lugha. Lakini pia ninafurahia kuimba kwa lugha. Nitaimba kwa akili, lakini pia nitaimba kwa lugha. Nitaimba kwa roho. Maombi ya kuugua, maombi ya kuomba katika Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anajua ukubwa wa hitaji langu. Roho Mtakatifu anajua lugha ambayo Mungu anaweza kumsikia na kumwelewa. Kwa hiyo tunapomruhusu Roho Mtakatifu kutuombea akitumia vinywa vyetu, yani anatuombea kwa kunena kwa lugha, tunaomba sawasawa na mapenzi ya Mungu. Hebu tusome hili andiko, kuomba kwa kuugua. Kuomba kwa kuugua ndio itatuonyesha kwa nini tuombe kwa lugha. Kwa nini tupende kuomba kwa lugha kuliko kuomba kwa akili. Warumi 8:26 na 27. Warumi 8:26 na 27.
Warumi 8:26 na 27. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa.
Ndiyo.
Mstari wa 27, naye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu.
Huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Ili tuweze kuomba kama Mungu anavyopenda, inatupasa tujizoeze kuomba kwa lugha. Lakini tunapozungumza juu ya kuomba kwa kuugua bila maneno, Biblia Roho Mtakatifu ni msaidizi, anatusaidia kuomba. Kwa nini Roho Mtakatifu atusaidie kuomba? Kwa sababu hatujui kuomba jinsi ipasavyo. Kwa hiyo katika maombi kuna wakati unajikuta Roho Mtakatifu ameingilia kati, na yeye anaomba kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Anaomba pasipo maneno, anaomba kwa kuugua ndani kwa ndani. Na hapo ndipo unapoweza kujua ule uzito wa lile hitaji, jinsi ambavyo Mungu analisikia, jinsi ambavyo Mungu analipokea, kwa sababu Roho Mtakatifu ana lugha ambayo Mungu anasikilizana naye. Sasa sisi tunaanza kubaki tu nibariki, nibariki, nibariki. Kumbe kuna kitu ambacho tulitakiwa tumuombe Mungu kabla ya kumwambia Mungu nibariki. Kuna jinsi ambavyo tunatakiwa tuwe ili Mungu aweze kutubariki. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaugua ndani yetu. Unajua Roho Mtakatifu hana mwili. Yeye ni roho, ni lazima atumie vinywa vyetu. Wakati mwingine inapofika mahali pa kumwombea mtu Roho Mtakatifu, watu wengine wanafikiri huyo Roho Mtakatifu sijui anakuja kwa njia gani.